Basi msikilizaji wangu, asubuhi ya leo nataka tuingie katika neno la Bwana. Jumapili iliyopita tulizungumza juu ya huruma zake Mungu ama the mercies of God, na tukasema ya kwamba kuna mambo Mungu hutufanyia ni kwa sababu tu ya huruma zake, ni kwa sababu ya kutuhurumia, ni kwa sababu ya rehema zake. Niliendelea na mafundisho haya kanisani katika ibada zetu pale kanisani tuna ibada mbili ya saa 3:30 na pia saa 10 jioni. Kwa hivyo kama hukupata yale mafundisho, pengine uko mbali, enda tu kwa YouTube ambayo ni Rev Anderson Mwiti na utapata haya mafundisho in its entirety katika jina la Yesu. Na leo ninataka tuingie katika jambo lingine la muhimu sana. Last Sunday we spoke about the mercies of God in the wilderness. I want to speak today about the grace of God in the wilderness. Ama neema ya Mungu. Kuna tofauti kati ya huruma na neema ambayo niyo ningetaka kufunza asubuhi ya leo na katika ibada zilizo mbele yetu katika jina la Yesu Kristo. Oh, glory be to Jesus. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Kwa hivyo nataka tuanze pale tuweze kwenda katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12. Wakorintho wa pili sura ya 12, nataka nisome mstari wa 7 na unasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, ndio mstari ambao nataka tuangalie siku ya leo. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shinda na ajali ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Haleluya. Kuna tofauti ya Mungu kutenda kazi kwa sababu ya huruma zake, na kuna wakati ambao Mungu badala ya kile ambacho umemuomba afanye yeye mwenyewe kwa huruma zake, Mungu anaachilia kitu tunaita neema juu ya maisha yako, ili wewe ukaweze kufanya sehemu ya ile jambo ambalo ulitaka Mungu afanye. Haya ndiyo mambo nitakuwa nakuelezea siku ya leo about grace. Grace is divine empowerment. Neema ni wakati ambapo tunapokea kutoka kwa Mungu uwezo na neema ambayo sio ya kawaida ya kutuwezesha kufanya mambo ambayo hatuwezi kuyafanya katika ukawaida wetu. Grace is released upon us so that we can be empowered to do what we cannot do in our natural strength, in our natural ability. Kuna wakati ambao Mungu ataachilia neema katika jangwa, maana tulisema jangwa sio mahali pa kufia, kama vile watu wengi wamechukua ya kwamba unaposikia mtu ameingia jangwani ama wewe unapoingia in the wilderness unachukua ya kwamba maisha yangu yamekwama. I spoke to you last Sunday and the other Sunday ya kwamba jangwa sio mahali pa kufia, jangwa ni mahali pa kupitia. Kila mmoja wetu ako na katikati ya Misri na Canaan. Hakuna mtu ambaye hutoka Misri and direct anaingia katika Canaan. Kuna mahali Mungu ukupitishia mambo ambayo tuliendelea kujifunza kanisani Jumapili, why God allows us to go through the wilderness. And we spoke many things about this. Ni kwa nini Mungu uruhusu tukapitia jangwani. Mungu hatutoi Misri. Ukisoma Biblia utaona ya kwamba Mungu aliambia Musa ya kwamba ambia wana wa Israeli watoke Misri, na hawakuenda Canaan direct, walipitia jangwa, na tuliona sababu nyingi zilifanya Mungu awaweke katika jangwa ili kwamba wapate kuwa karibu na yeye.
And I say again ya kwamba jangwa sio mahali pa kumalizikia, jangwa sio mahali pa kufia. Jangwa ni hiyo sehemu iliyo katikati yako, kutoka siku ambayo ulitoka Misri yako, kutoka siku ambayo ulitoka Misri ya kuwa bila kazi ukapata kazi, lakini ingawaje umepata kazi haujatimiza ndoto zako. Ingawaje umefungua biashara haujatimiza maono yako. Ingawaje umeolewa ndoto zako bado hazijatimia. There is a wilderness that we pass through kwa sababu tofauti tofauti, na ndio nasema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu hutufanyia kule kwa sababu ya huruma zake, anaingilia na anafanya. Leo Mungu anataka tuangalie kuna mambo mengine in that pathway of our wilderness. Mungu badala ya kufanya yote, yeye hutupatia neema ya kutuwezesha kuyafanya. This is what I want to speak about today. Biblia inazungumza juu ya mtumishi wa Mungu Paulo, ndio nataka tutumie haya maandiko ya kwamba Paulo, Biblia inasema alifika mahali akaona maono makubwa. In fact, anasema ya kwamba hata mbinguni alienda, even into the third heaven, he was caught up into the third heaven. Na maandiko inasema ya kwamba kuna mambo aliona ambayo hairuhusiwi mwanadamu kuyaongea. Akasema ya kwamba ili kwamba nisije nikajivuna, yaani ameingia kwa jangwa, ili kwamba nisije nikajivuna, niliwekwa mwiba, nilitumiwa mtumwa aweke mwiba katika mwili wangu, mwiba ambao hatujui hasa kabisa ilikuwa ni mwiba aina gani. Wanathiolojia wako na standards zao tofauti tofauti, lakini anasema ya kwamba niliwekwa mwiba katika mwili wangu ili kwamba unitese nisije nikajivuna kupita kiasi. Akasema ya kwamba niliomba Mungu mara tatu ili kwamba aweze kuniondolea mwiba huu, lakini badala ya Mungu kuondoa mwiba, aliniambia ya kwamba my grace is sufficient. Kuna mtu ambaye nazungumzia siku ya leo, kuna mambo ambayo umeombea, kuna maombi ambayo umeomba, hata pengine ni mara mbili, mara tatu umewekelewa mikono, mara nne hata umepanda mbegu na hakuna jambo linakaa kama linafanyika. Biblia inasema Paulo alipoomba mara tatu, Mungu alimwambia, neema yangu katika situation hii Paulo, neema yangu ndiyo ambayo unahitaji na neema yangu inakutosha. Kuna mambo ambayo baada ya kuwaombea na kuyaombea, kuna moto baada ya kuombea hauzimiki. Ni neema Mungu anatupatia ya kupitia kwenye ile moto. Mimi huwa ninaamini ya kwamba Shadrach, Meshach, Abednego walipoambiwa wataingia kwa moto, lazima wawe waliomba Mungu, wakamwambia Bwana, tunaomba tuepushe na moto huu. Na ndiposa ukiangalia majibu yao kwa wakati wanajibu Nebukadneza, walimjibu wakamwambia, o Nebukadneza, tunataka uelewe ya kwamba Mungu tunayemwabudu ukituweka kwa huu moto atatuokoa. Kumaanisha ya kwamba walikuwa wameambia Mungu tuokoe kwa hii moto, lakini wakafika mahali wakaona ni kama hii moto Mungu hazimi, ni kama hii moto inaongezewa na Mungu anaangalia tu tuwekwa ndani ya hii moto. Ndiposa wakaendelea wakamwambia, nataka uelewe ya kwamba hata Mungu asipotuokoa, hata Mungu akifikiria otherwise, akute lazima tuingie kwa huu moto. Tunataka Nebukadneza ujue ya kwamba miungu yako hatutaabudu. Yaani tunataka uelewe kuna Mungu ambaye hata tukichomeka ni sawa, kwa sababu uhusiano wetu na Mungu haukuwa ni juu ya hii moto, ni kupenda tunapenda Mungu. Kwa hivyo nataka kusema namna Hii ya kwamba kuna mambo ambayo unaweza kuombea, kuna moto unaweza omba Mungu azime, na bandara ya kuuzima ule moto, Mungu akupatie neema ya kuupitia ili kwamba promotion yako ikaweze kutokea. Kwa sababu baada ya moto huu, Shadrach, Meshach, Abednego wa promoted. Nataka unisikie vizuri msikilizaji, ya kwamba kuna mambo, kuna promotions ambazo hazikuji kabla haujapitia kwenye huo moto. Kwa hivyo mambo ni mawili, either utoroke moto na wewe usahau kuinuliwa, ama uingilie kwa ule moto upate promotion yako. What am I saying? Ya kwamba kuna siku ambayo Musa wanafika bahari ya Shamu, na kwa huruma za Mungu, Mungu anamwambia Musa, inua fimbo yako Musa, na hii maji itawapea njia. Musa akainua fimbo yake, bahari ya Shamu ikagawanyika. But I want you to know ya kwamba wakati wa Joshua walipofika Jordan, Mungu hakuambia Joshua nyoosha fimbo. Aliambia Joshua, ambia hawa makuhani wachukue sanduku la agano waingie nalo ndani ya hii maji. Ni mpaka watakapokanyanga ndani ya maji ndiyo njia itakayopatikana. Yaani Joshua, kuna siku ambayo uliona siku za Musa bahari ya Shamu ikitawanyishwa, lakini leo sio hivyo. Ni neema nitawapatia ya kuenda mpaka kwa maji. Hiyo maji imefurika, inaweza kwenda na mtu, inaweza kubeba mtu, lakini neema nitawapatia ya kukanyanga kwa hiyo maji. Mkiingia kwa hiyo maji, njia itapatikana. Oh, haleluya! Kuna mambo ambayo haitafanyika mpendwa, mpaka uchukue hatua kwa neema ya Bwana. Na hii ndiyo maombi yangu siku ya leo, ya kwamba Mungu akupatie neema ya kufanya unachostahili kufanya, ya kufungua milango unayostahili kufungua. Mungu akupatie neema ya kufika mahali unastahili kufika, ya kukanyanga hatua ambayo unastahili kukanyanga, ili Mungu naye afanye sehemu yake. Amen. Nataka nikuambie msikilizaji ya kwamba Yesu alipofunza juu ya maombi in Matthew chapter number 7 alisema, ask and they shall be given unto you. Yes. Kuna watu ambao maombi yao huishia hapo. When they ask they are given. Kuna wengine lazima waende hatua ya pili ya kuseek, inabidi watafute ndiposa wapate. Yao inaishia hapo. But I have a third category ya watu ambao nazungumzia leo, ya kwamba hakuna kitu kitafanyika until you knock that door. And I want to say to us ya kwamba kuuliza ni moja, kutafuta ni ingine, lakini kuna neema inahitajika ya kubisha milango. Na mimi ningelitaka hata kuendelea niseme ya kwamba kuna milango ambayo hata ukibisha itahitaji kuvunjwa. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba we fight against strongholds, we demolish strongholds. Kuna milango ambayo ni ya kuvunjwa, kuna ngome ambazo ni za kuvunjwa, kwa sababu unaweza simama pale ukisema naomba mlango huu ufunguke, na hiyo maombi haifanyi kazi. Inabidi ubadilishe maombi iende katika maombi ya kuvunja ngome. Grace be sufficient unto you, my brother, my sister, ya kwamba hautakwama mahali moja ukisema mimi nangojea mambo ifanyike. May the grace of God be upon you to take the next step in Jesus' name. May the grace of God be upon your life ili kwamba uweze kuchukua hatua ya pili katika maisha yako, kwa sababu kuna mambo ambayo haitafanyika tu, unahitaji neema ya kuchukua.
Hatua fulani. Unaweza kuwa na maono, unaweza kuwa na ndoto ambazo hazitawahi kutimia until you take a step of faith by the grace of God. Paulo anasema ya kwamba niliomba mara tatu niondolewe mwiba huu, nikaambiwa Paul, ni neema yangu itakutosha. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, kuna neema ya Mungu ya kukutosha to survive whatever you are going through. Kuna neema ya Mungu ya kukutosha ili kwamba uweze kushinda maadui ambao wanakupiga usiku na mchana. But by the grace of God, I declare you shall survive. I declare by the grace of God, you shall go on to the other side. I declare by the grace of God, you shall cross over to the other side. Kuna vitu ambavyo havitafanyika bali utavifanya kwa neema ya Mungu, na nakuombea siku ya leo, pokea hiyo neema ya kuweza kusonga mbele in the mighty name of Jesus. Wengine walisaidika kwa huruma za Mungu, na wengine ni neema unahitaji ili kwamba uweze kwenda hatua ingine. Kuna watu ambao waliokoka bila wao kuhubiriwa na mtu, na kuna watu ambao lazima nipewe neema ya kuja kwa mitambo hii ili kwamba waweze kusikia Injili. Grace will help us. Kuna vita ambayo Joshua alipigana Jericho. Kwa huruma za Mungu, Biblia inasema ya kwamba kuta za Jericho zilibomoka. Hawakuenda na masilaha, hawakuenda na vitu za kubomoa ukuta. Biblia inasema waliambiwa kazi yenu ni kuzunguka, na kwa nguvu na uwezo wa Jehova hizi kuta zitaanguka. Na ni kweli, walipomaliza assignment yao, Mungu kwa huruma zake aliangusha zile ukuta. But I want you to know ya kwamba walipomalizana na Jericho, ilibidi wakapigane vita Ai, ilibidi wakapigane na Wahiti, ilibidi wakapige vita na Wajebusites, ilibidi Wakanani wawatoe kwa nguvu. Yaani kuna wakati ambao Mungu anabomoa ukuta kwa neema yake, yaani kwa huruma zake, na kuna wakati atakupatia neema ya kupigana vita. Kuna maadui wako ambao Mungu ataondoa kwa huruma zake, na kuna wengine itabidi ufunge uombe. Kuna mapepo ambaye itabidi ukemee, kuna nguvu itabidi ubomoe malango yao, yale ambayo Mungu aliambia Ibrahimu, uzao wako utatawala malango ya maadui zako. Kama utatawala malango ya maadui, then you must be prepared for war. Kuna vitu ambazo unahitaji neema ya Mungu kuvifanya. Hata wale ambao mnaenda kuhudumu leo, mnahitaji neema ya Mungu kuweza kupiga vita za kiroho. Praise the Lord. Na nataka kwa dakika chache zilizobaki hapa niweze kushiriki nawe why God gives us grace. Kwa nini Mungu saa yote asitumie huruma zake? Maana kuna mtu anauliza, kama Mungu unaweza kunitendea, kwa nini mimi unihusisha katika mambo haya? Kama Mungu unaweza kunibariki, kwa nini iwe ni lazima nitafanya kitu ili kwamba nibarikiwe? Kwa nini saa yote usitumie huruma zako vile ulituambia Sunday? Kwa nini usitumie huruma zako wakati wote? Let me tell you, kuna sababu ambazo inabidi Mungu saa ingine akupatie neema ya kufanya kile ambacho unangojea afanye kwa huruma zake. Number one, ili kwamba neno lake litimie. Isaiah chapter number 43, Biblia inasema Mungu mwenyewe alisema, utakapopita kwenye maji, maji haitakugharakisha, maji haitakufunika. Mungu asiporuhusu upitie kwa hiyo maji, basi hilo neno halitawahi kutimia. Hey, kuna mtu anasikia kile nasema hapa leo. Kuna maji lazima upitie ndani yake ili kwamba neno la Mungu likatimie.
Akasema mtakapopita, mtakapopita. Hakusema kama mtapita. Kiingereza inasema when you pass through the fire. Haikusema if you pass through the fire. Ilisema when you pass through the fire. When ni kumaanisha ya kwamba that time must come. Kuna wakati katika maisha yako rafiki yangu ambayo lazima utapita kwenye moto fulani. Mungu akasema ya kwamba utakapopita kwenye moto, moto huo hautakuchoma. Kwa hivyo kama hatutawahi kupita kwenye moto, hilo andiko litakuwa halina maana kuwa kwa Biblia. Na tunajua Biblia inasema ya kwamba every word of God is given by inspiration and is given for our profit. Kumaanisha ya kwamba Isaia 43 mstari wa pili, it is for our profit. Ya kwamba kuna siku ambayo nitapita kwenye maji, lakini neema ya Mungu itaingia na mimi kwenye ile maji. Nitakuwa na neema ya kutosha ya kusurvive yale mawimbi. Nitakuwa na neema ya kutosha ya kusurvive kwenye ile moto. Yesu alifunza akasema ya kwamba kuna mjenzi mmoja, watu wawili walienda kujenga nyumba, na akasema mmoja alijenga juu ya mawe na mwingine akajenga juu ya mchanga. Alafu Yesu akasema when the rains came. Hakusema if the rains came, alisema when the rains came, kumaanisha ya kwamba my brother, my sister, nyumba yako uliyoijenga siku moja kuna mawimbi itakuja, kuna mvua itakuja. Hiyo biashara yako kuna siku mvua itakuja. Hiyo boma yako kuna siku mvua itakuja. Oh, hiyo ofisi unayoifanya kazi kuna siku mvua itakuja. Yesu akasema wakati mvua ilikuja, yule aliyejenga juu ya mwamba ndiye nyumba yake ilibaki kusurvive. I want to tell you ya kwamba hatustahili kuogopa mvua ya maisha. Sisemi juu ya mvua ile inanyesha leo manyunyu. Ninasema kuna mvua ya maisha, kuna mawimbi ya maisha, kuna upepo upigao maisha yetu. Hatustahili kuogopa mawimbi kwa sababu Biblia inasema tutakapopita kwenye hiyo moto hautatuchoma. Neema ya Mungu ikutoshe dada yangu leo, neema ya Mungu ikutoshe ndugu yangu leo, ya kwamba unapopita kwenye hayo maji, may the grace of God be sufficient upon your life, ya kwamba utaipita. Mtu mmoja akaniuliza, Bishop, nitajuaje neema ya Mungu ninapopita kwenye mambo mazito? Nitajuaje neema ya Mungu ikifanya kazi kwa maisha yangu? Mwambia hivi ya kwamba when the grace is sufficient, hata hayo mambo unayapitia unayasikia na watu. Sijui kama umewahi kukutana na mtu anakuuliza, na hii mambo ulipita namna gani? Unaweza namna gani? Yaani watu wanakuhurumia wanaposikia vile umepigwa mji mzima, wanaposikia vile unapigwa kushoto kulia, wanashindwa how are you surviving? Wewe unaendelea na maisha yako, unaingia kwa nyumba yako, unakula, unakunywa, unashindwa. Watu ndio wanashindwa, will you survive? Will you move on? Utaweza haya mambo? Kumbe kuna kitu kiitwacho neema kinatufanya to survive in the midst of our storms, in the midst of our wilderness. I pray to God today, may the grace to survive in your wilderness be sufficient in Jesus' name. Watu ndio uangalia, wanaona ai dada, hii mambo yote unapitia unaweza namna gani? Unawaambia the grace of God, unawaambia is the grace of God. Na nataka mtu aseme pamoja nami leo, I survive by the grace, I will live by the grace of God. I have the grace to survive this. Hata shetani ulete mambo gani, ujue ya kwamba I have the grace to survive this fire. Number two, ni kwa nini Mungu hafanyi mambo yote kwa huruma? Zingine anatupatia neema ili kwamba tuweze kuyapitia na kuyaweza. Yeah, it is so that he can reveal the power that works in you. Ephesians chapter 3 verse number 20 inasema ya kwamba now God is able to do exceedingly. Listen, God is able to do exceedingly abundantly far above more than we can ever ask or imagine, according to the power that works in us. He does it according to the power that is working in the inside of us. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka usimame ili kwamba uonyeshe nguvu zake zinazotenda kazi ndani yako. There is a power that is working in us ambayo haiwezi kudhihirishwa unless there is some pressure. Kuna vitu, kuna uwezo ndani yako sister yangu ambayo haujui kama inawezekana until you are subjected to some pressure. Kuna watu ambao hawangejua wanaweza kufanya ile kazi wanafanya leo, ni pressure ya maisha iliwaweka kwa hiyo kazi. Kuna watu ambao hawangefikiria zile positions wameshikilia leo, wangekuwa wamezishikilia, ni pressure iliwaweka hapo. Wakati waliingia hapo, kukawa hakuna otherwise, ilibidi ujue yale unajua. Wengine hujawahi kwenda shule ya biashara, lakini leo umepita waliosoma shule za biashara. Wengine uliwekewa kompyuta kwa ofisi ukaambiwa chukua, hakuna shule ulipelekwa, lakini leo unaifanya. What am I saying here? Kwa ninasema kuna vitu, kuna nguvu ambazo Mungu aliweka ndani yako ambazo haziwezi kutokelezea pasipokuwa na pressure fulani. Kusurvive hiyo pressure ndio tunasema Mungu anakupatia neema. And I pray today, may God give you the grace to reveal what is in the inside of you. I pray today, may God give you the grace so that the pressure that you are under will not crush you, but will reveal what is in the inside of you. Ninasema hivi ya kwamba jangwa unayoipitia haitakuua. Ninakuombea neema ya Mungu idhihirishe uwezo wako wa kusurvive katika hiyo jangwa. Watu wanapoangalia wanasema huyu atakufa, wanakukuta kesho uko gangari, unaendelea na maisha kama kawaida. Watu wanapokuangalia wanasema huyu, hii kanisa atafunga, hii huduma itaisha. Wanakukuta kesho ndio unasonga mbele, kwa sababu there is grace to help us survive in the wilderness. And I pray may you receive that grace in the mighty name of Jesus. Pokea hiyo neema itakayokuwezesha kutokeleza kile kilicho ndani yako katika jangwa yako. Hear me, ya kwamba Caleb akiwa jangwani ndio aliambia Joshua, give me my mountain, I will fight my battles, I will take over the land right in the wilderness. Kuna nguvu ambazo zinadhihirishwa kwako, haziwezi dhihirishwa kwako ukiwa umekula umekunywa. Kuna mambo haiwezi onekana kwako ukiwa tu umeshiba, mambo yote iko sawa. Kuna vitu hautawahi kujua unaweza kufanya, ndugu yangu, mpaka uwekewe pressure. Kuna vitu hautawahi kufikiria unaweza kufanya, my sister, mpaka mambo iende segemnege, yaani mambo ikugeukie, watu wakugeuke, watu wasimame kinyume na wewe, ndio utajua wewe ni nani. And I pray that day comes so that whatever is in the inside of you can be manifested in the mighty name of Jesus. Kuna mahali huwezi fikiria utawahi kufika. Why? You have never been under any pressure. Na Mungu anasema kuna nguvu zinatenda kazi ndani yetu. Kuna watu wamekuwa limited kwa maisha yao kwa sababu kuna nguvu ndani yao hazijawahi kutokelezea. Kuna watu maisha yao yamekuwa limited, mali yao imekuwa limited, uwezo wao wa kupata pesa umekuwa limited, uwezo wao wa kutumikia Mungu umekuwa limited kwa sababu haujapata pressure. Oh my God, I pray the name of Jesus that as you move on, may the grace of God be upon your life. Ya kwamba wanadamu wanapokuwekelea mizigo, wanapokuwekelea pressure, maisha inapokuja na mawimbi na dhoruba, may God give you grace to survive, ili kwamba utakapotokea utasema that is the grace of God. Receive that in Jesus' name. Number 3, Why does God sometimes give us grace instead of solving problems by his mercy? It is so that we can exercise our mandate on earth. Ni ili kwamba tuweze kufanya kazi yetu. We have a mandate to rule. We have a mandate to have dominion. We have a mandate to stand. We have a mandate to take charge. Na kuna mambo ambayo haitawahi kufanyika mpaka wewe ufanye ili kwamba you exercise your mandate on earth. The Bible says in Psalm 115 and verse number 16 ya kwamba Mungu aliumba mbingu, even the highest heavens, and the earth he has given unto man. Dunia ameipea mwanadamu afanye nayo nini? Genesis 1:26 inasema Mungu aliumba mwanadamu ili kwamba atawale. Nao kama Mungu atakuwa ndiye kwa huruma zake anafanya kila kitu, utatawala wapi? Na kule mbinguni hatuendi kutawala. Kule mbinguni hatuendi kuwa wafalme. Kule mbinguni zote ni kwenda kama watoto wa Mungu kuabudu milele na milele. Kama kuna mahali pa kutawala ni hapa duniani. Kama kuna mahali pa kuwa na utukufu wa mwanadamu kuonekana ni hapa duniani. Tukifika kule mbinguni ni taji tu zile Mungu atatupea zitaonekana. Kama kuna mahali ya kutawala ni hapa duniani. Ndio maana Mungu atakupatia neema ili kwamba uweze ku-exercise the mandate of dominion here on earth. Kuna vitu ambazo unastahili kufanya kama mwanadamu kwa sababu hapa ndio kwako. Kuna neema Mungu anakupatia uweze kufanya vitu hapa kwa sababu hapa ndio home. Kule mbinguni tunaenda kwa Baba yetu, tunaenda kusifu na kuabudu milele, tunaenda kuwa na Mungu milele. Mahali petu pa ku-exercise our mandate, mahali pa ku-exercise dominion, mahali pa kutawala ni hapa duniani. And that is why God, instead of doing everything by his mercies, he will give you grace so that you can exercise your mandate on earth. And I pray in Jesus' name, pokea hiyo neema siku ya leo, pokea hiyo neema ya kutawala siku ya leo, pokea hiyo neema ya kuwa kile ambacho unastahili kuwa siku ya leo, pokea hiyo neema ili kwamba uweze kufanyika kile ambacho Mungu alikuumba kufanyika. Kumbuka ya kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kuua Goliath. Mungu alikuwa na uwezo wa kunyonga Goliath akiwa amesimama. Siku ya Herode, Biblia inasema ya kwamba Herode alikuliwa na viwavi, alikuliwa by worms, akiwa amesimama tu, akiwa ameketi kwa kiti, akakuliwa akakufa. Lakini siku ya Goliath, Mungu hakuua Goliath akiwa tu peke yake. Ni Daudi alipewa neema ya kuweza kumwangusha Goliath ili kwamba aweze kuwa the ruler of Israel, ili kwamba a exercise mandate yake kwa sababu amepakwa mafuta. Na nataka nikuambie msikilizaji wangu ya kwamba mafuta uliopakwa, wokovu uliopokea, nguvu ulizo nazo ni ili kwamba uweze ku-exercise your mandate here on earth. And I pray may you receive that grace in Jesus' name. Kuna mtu amepewa neema ya uinjilisti. Huwezi kaa kwa nyumba yako useme, Mungu ataokoa watu. Mungu ako na uwezo wa kuokoa watu. And I normally say, Mungu akitaka watu wote waokoke, hata wale wamelala kwa nyumba saa hii, ukisema uendi kanisani, Mungu angelitaka uende, ni hiyo hewa atazima dakika 2. Ukiamka hivi akuulize unaenda ama uendi. Lakini Mungu hana shughuli na kung'ang'ana na wanadamu. Ndio sababu Mungu ameita wanadamu kama wewe, aniite kwa hii studio nikufanyie wito, nikuambie my brother, my sister, love God, penda Mungu, exercise your dominion, love God, that he will give you grace to exercise dominion here on earth. And lastly, as we close because of time, Mungu mara nyingi hutupatia neema ya kufanya yale tulikuwa tunamuomba afanye, so that out of our lives we can be an encouragement to other people, ili kwamba tukawe na ushuhuda Kuna neema. Paulo anasema ya kwamba mimi nitajivuna katika udhaifu wangu, kwa sababu nimeona ni katika udhaifu wangu utukufu wa Mungu unaonekana. Akasema nitajivunia udhaifu huu, nitajivunia mapito niliyoyapitia. Na kwa sababu Paulo aliyapitia, leo tunajua ya kwamba unaweza kuyapitia and you can survive in Jesus name. Kuna mtu siku ya leo, kile unachostahili kufanya ni kusikia yale mwingine aliyoyapitia. Na kuna mtu ananisikia leo, kuna mambo Mungu anakupitishia, si kwa sababu yako, ni ili uwe barua ya kusomwa. Ndio maana Mungu aliambia Joshua, mtakapovuka Jordan, wazee wachukue mawe na kila mzee kiongozi achukue mawe, avuke na hiyo mawe ng'ambo ya pili. Watoto wenu watakapowauliza kwa nini mnaabudu Mungu jinsi mnamuabudu, mtawaonyesha mawe haya, muwaonyeshe ushuhuda, muambie angalieni haya mawe, haya mawe tuliyatoa katikati ya Jordan wakati Mungu aliigawanya tukapita katikati. Kuna mtu nazungumzia leo, kuna mambo ambayo unapitia na kuombea neema ya Mungu ili mwaka wa 2022, ili mwaka wa 2025, mwaka wa 2030 utakuwa unasimama kwa madhabahu na kupeana ushuhuda ya yale Mungu aliyokusaidia kuyafanya. Oh my God, I pray that you shall not give up in that wilderness. I release the grace of God upon your life, my sister. I pray that the grace of God will be sufficient upon your life in the mighty name of Jesus. Kama Hana hakuvumilia, kama Hana hakuendelea kuabudu Mungu, hangelipata Samueli. But it is because of the testimony of Hannah ya kwamba leo tuna maushuhuda. Leo kuna wamama wanaamini, nimewaona wakiamini na wananiambia, mchungaji, niliambiwa sitapata mtoto. Namwambia kama Hana alipata, the same God is the same God working today. Na tumeona wakipata watoto walioambiwa hawatawahi kupata watoto. Why? Kuna Hana alisimama akakubali kwa neema ya Mungu. Mungu akampatia neema, akapitia kejeli za Penina, akachekelewa na Penina, akadhihakiwa na Penina, but she never gave up in a wilderness. I pray in the name of Jesus ya kwamba asubuhi ya leo neema ya Mungu ikutoshe, ya kwamba hautakata tamaa kwa sababu wewe ni ushuhuda. You can raise up your hand and say, I am a testimony in the mighty name of Jesus. Kuna mtu ambaye leo mapito unayoyapitia, jangwa unayoipitia, it is not about you, it is about the next generation, it is about your children. Watoto wako watakapokuuliza ni kwa nini unatukuza Mungu namna hii, utawaambia kuna siku moja tulienda chini tukaisha, but the Lord our God gave us his grace na tukaweza kusurvive. I pray may that grace be released upon you today in the mighty name of Jesus. Let me stop there for today. Nataka nikuombee msikilizaji wangu, neema hii ya Mungu ikutoshe. Unachostahili kufanya uweze kufanya kwa neema. Hatupigi vita kwa nguvu zetu, ni kwa neema yake Mungu. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Zaburi ya 44 inasema ya kwamba Israeli hawakupokea Kanaan kwa uwezo wa silaha zao. Kuna Mungu aingiaye ndani ya mawe inakuwa inaweza kuua Goliath. Kuna Mungu aingiaye ndani ya mawe inaangusha njitu. Anaitwa Mungu wa neema. And I pray that that grace of God be upon you to overcome every situation and circumstances in your life, ili kwamba utokee pande ile ingine as a testimony in Jesus' name. I want you to confess with me and say, I am a testimony. Testimony is being made up katika mambo ninayoyapitia. Hata kama wewe ni mgonjwa, unatokea kwa uponyaji ukiwa ushuhuda. Hata kama leo hauna chochote, I declare there is a millionaire in you who is coming Out of that situation with a testimony. I declare kuna mhunduma leo unasema, "Bishop, mimi hata siendi kuhudumu, nimepigwa usiku na mchana, nimezuiwa pande zote." I listen to me, a testimony is in the making. Kuna ushuhuda unatengenezwa. If you give up, you kill a testimony. I say if you give up, you have killed a testimony. Ukijiuzuru, umeua ushuhuda. Close your eyes wherever you are. My Father, in the name of Jesus, nakushukuru kwa sababu ya wasikilizaji wangu. Naomba ya kwamba neema hii ikawatoshe wale ambao, Mungu, kuna hatua ambazo wanastahili kuchukua katika maisha yao ili wawe kile uliwaumba wawe. I pray for the sufficiency of grace. Neema yako Mungu ikatoshe katika udhaifu wao walio jangwani zao tofauti, my God, naomba neema ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema ikawe juu ya mtu aliye mgonjwa. I declare that sickness is not unto death, but it is for a testimony. May the grace be upon you. Kuna Mungu asemaye uhifadhi mgonjwa kwenye kitanda cha ugonjwa. Wewe unayenisikia ukiwa kwa kitanda cha ugonjwa, ninasema ya kwamba hicho kitanda sio cha kukuua. It is for a testimony in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba ya kwamba unayepita kwenye dhoruba, unayepita kwenye maji mingi, I declare the word of God will be fulfilled in your life, ya kwamba mtu anaweza pita kwenye moto na umchomi. Pokea hiyo neema sasa hivi katika jina la Yesu. Wewe ambaye haujaokoka, na kuombea hii neema ya wokovu. Sema, "Bwana Yesu, ninakubali na neno lako, napokea neema iwezaye kuokoa maisha yangu. Siku ya leo ninatubu dhambi zangu, napokea neema ya kukataa shetani katika maisha yangu. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen." May the grace of God be sufficient upon you all in Jesus' mighty name.